Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, rafiki mzuri, rafiki mwema, rafiki ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amemzungumzia ni yule ambaye kwamba lau ataona baya, huzuni, shida, maradhi kwa mwenzake, basi na yeye litamgusa jambo kama lile. Ukimwona mtu yuko hivyo anasikitika kwa huzuni yako na anafurahika kwa furaha yako, basi huyo ni rafiki mwema. Na siku zote mtu akiwa hivyo, bimaana huwa yuko tayari kushikamana nawe. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye maneno akasema, almu'minu limuminin kalbunyan. Kwanza watu ambao kwamba wafaa wawe ni marafiki ni waumini, yani wewe kwa muumini mwenzako awe ni rafiki yako, alafu muwe kama jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dhan, jengo lile hupeana nguvu baadhi yake kwa baadhi nyingine. Sehemu mwenzako muona ameteleza, sehemu mwenzako muona amekosea, ukamnasihi. Sehemu mwenzako naona yuanguka, ukamwenua. Basi yashuddu ba'dhuhu ba'dhan. Kisha Mtume akasema washabbaka baina asabi'i, akashikamanisha vidole vyake Mtume akasema hawa watu wakashikamana namna hii. Kwa hivyo rafiki, kitu cha kwanza awe yuko tayari kuwa na wewe katika hali yoyote, iwe ni hali ya kumtii Allah, iwe ni hali ya kimaisha. Huyo ni rafiki, ni mzuri na hufai kumwacha, ni lazima mshikamane. Shukran, wabillahi tawfiq.